Kwa mwaka huu wameanza kushiriki maandalizi ya AGRF toka mwanzo, kwani moja ya eneo la shughuli za Nane Nane ilikuwa ni sehemu ya countdown kuelekea kwenye kilele ambacho kitakuwa ni cha hicho kinachofanyika mwezi wa 9 tarehe 5 mpaka 8. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, namna atakavyoshiriki mkulima, maana yake kwamba mkutano huu utaonyeshwa kwa njia mbalimbali za mitandao, utaonyeshwa kwenye television, utaonyeshwa katika mitandao ya kijamii. Lakini tuna kitu tunaita landmark projects baada ya AGRF, kwa maana ya kwamba matukio yote yaliyofanyika kipindi cha AGRF yatakuwa televised hata baada ya AGRF. Lakini namna wanavyoshiriki tena, kuna njia nyingine wanayoshiriki ni kwamba katika hizi siku 4-5 wakulima wadogo kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu wataalikwa, na utaratibu tayari umeshaanza kufanyika wa kuwaleta katika shughuli za AGRF ili waweze kuhudhuria wenyewe, kwa sababu mkutano huu unawahusu wakulima, unawahusu wanunuzi wa mazao, unawahusu watunga sheria na wasimamizi wa sera na sheria za nchi yetu katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo wapo watakaokuja kwa ajili ya kujifunza na kuona na kushiriki, wapo ambao wataufuatilia kupitia mitandao, wapo watakaofuatia kupitia television, tutaonyesha. Lakini hata hivi sasa tunavyoongea kuelekea shughuli hizi, vipindi mbalimbali vya television na radio vinaandaliwa sasa mpaka baada ya shughuli hiyo. Na tukimaliza shughuli kutakuwa kuna vipindi maalum ambavyo vitarushwa katika mitandao na television mbalimbali za nchi yetu vikielezea maamuzi yaliyofikiwa katika mkutano huu mkubwa wa kilimo. Lakini ushiriki wao umuhimu sana ni kwamba ni baada ya AGRF, kwamba tutakapokuwa tumemaliza mkutano wa AGRF, matarajio na maamuzi yatakayokuwa yamefikiwa yatawagusa maisha yao ya kila siku ya shughuli za mashambani.
Jina langu Abdallah Ulega, Waziri wa Mifugo na Uvuvi. Naomba nichukue fursa hii kwanza kushukuru sana na pili kutangaza juu ya fursa ya mkutano mkubwa wa mifumo ya chakula Afrika ambao utafanyika hapa nyumbani Tanzania na utakaoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 5 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 9 jijini Dar es Salaam. Mkutano huu kwa upande wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunachukua kama ni mkutano wa kielelezo na ni fursa kubwa kwa wadau wa mifugo na uvuvi, wazalishaji wa nyama, wazalishaji wa samaki, lakini pia vile vile wanaodili na ngozi, mayai, kuku na wanyama wengine. Ndugu zangu, naomba nichukue fursa hii pia kusema kwamba ni wakati mwafaka ambapo utawaleta pamoja wafugaji, wavuvi, wafugaji wa samaki, lakini pia vile vile na vyombo vya fedha, wawekezaji wanaotaka kufanya biashara ya majani na wengineo. Hapa ni mahala tutakapopata juu ya uzoefu, uzalishaji, teknolojia na mitaji ya kufanyia biashara zetu, lakini pia vile vile na masoko ya biashara zetu. Ndugu zangu wadau wote, ninawakaribisha kuweza kushiriki kikamilifu katika siku hizi 4 za mkutano huu wa kielelezo wa mifumo ya chakula Afrika, kwani fursa hii ni adhimu na adimu. Nasi Tanzania wakati huu umekuwa ni wakati mzuri kwetu tuweze kuitumia kufungua fursa za uwekezaji katika nchi.